Naam, natumaini watu wengi hususan wanaume, kuna baadhi yao hawafahamu dalili ambazo mwanamke akifika kileleni huzionyesha, na pia kuna baadhi ya wanawake ambao hawafahamu kwamba wanapozipata hizi dalili ni kwamba wamefika kileleni. Kwa hiyo nimeweza kusogezea dalili tano za mwanamke kufika kileleni wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi. Lakini kumbuka hizi dalili ni dalili ambazo sio kila mwanamke ataweza kuzionyesha zote kwa pamoja. Kwa hiyo nimekusogezea baadhi ya dalili tano ambazo huwa zinatokea mwanamke anapofika kileleni wakati wa kufanya mapenzi. Dalili ya kwanza ni kuloa kwa kitumbua. Mwanamke anapofika kileleni ni lazima aweze kutoa majimaji ama uteute, yani au majimaji mengi ama mkojo. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ambayo itaashiria mwanamke amefika kileleni, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wengi wanapofika kileleni ni kwamba hutoa majimaji na pia asilimia chache hukojoa. Yani kuna video ambazo au kuna wanawake ambao wakifika kileleni unakuta anakojoa, lakini sio kwamba mwanamke ambaye akojoi sio kwamba eti anakuwa hajafika kileleni. Mwanamke anapotoa majimaji, hii pia ni mojawapo ya dalili ya mwanamke kufika kileleni, yani kuloa kwa kitumbua. Na pia namba mbili, dalili nyingine, kutetemeka akiwa amekukumbatia kwa nguvu. Mwanamke anapofika kileleni huwa ana hali ya kutetemeka, yani kutokana na ile raha ambayo ataipata, hivyo humpelekea kutetemeka na ule msisimuko ambao huupata wakati anapofika kileleni. Kwa hiyo hali hiyo humfanya aweze kutetemeka. Kutokana kutetemeka huwa anamkumbatia mwanaume kwa nguvu zote. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya ishara au dalili ambayo inaashiria mwanamke amefika kileleni. Kwa hiyo unapoona mwanamke anatetemeka akiwa amekukumbatia kwa nguvu, fahamu kwamba hii ni ishara mojawapo au ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyu mwanamke amefika kileleni. Na pia namba tatu, kupumua kwa kasi kuliko alivyokuwa anapumua awali. Mwanamke anapofika kileleni, kutokana na ile hali ya msisimko mkali na pia jinsi ambavyo atakuwa anatetemeka, ile hali itamfanya kuweza kupumua kwa kasi kuliko alivyokuwa anapumua awali. Kwa hiyo ni mojawapo ya ishara au dalili ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke amefika kileleni kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapumua kwa kasi kuliko hapo mwanzo au kuliko hapo awali. Yaani utakuta mwanamke kutokana na ile raha ambayo ataipata, kutokana na ile nguvu ya msisimko zaidi, itamfanya aweze kupumua kwa kasi zaidi. Na pia jambo lingine, mwili kuishiwa nguvu. Hii hutokana na pilika pilika za kukumbatiana kwa nguvu. Yaani mwanamke anapokuwa amekaribia kufika kileleni au anapoonesha hii ishara ya kwamba mwanamke anapokaribia kufika kileleni huwa anatumia nguvu sana kumkumbatia mwanaume. Kwa hiyo kutokana na hiyo sababu humfanya mwili kukosa au mwili kuishiwa nguvu kutokana na kumkumbatia mwanaume kwa nguvu, na pia kutokana na jinsi ambavyo mshindo anakuwa ameufikia. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya ishara ambayo itaashiria wazi kwamba mwanamke amefika kileleni. Na pia ishara nyingine au dalili nyingine ni kukuzuia utachokuwa unakifanya hivyo, una pump ama unachezea kitumbua. Mwanamke anapokaribia au mwanamke anapofika kileleni, kutokana na ule msisimko mkali humfanya mwanaume kama alikuwa anaendelea kupump kumsukuma ili asiweze kuendelea kupump kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata, au kama mwanaume alikuwa anachezea kisimi atamzuia ili aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya ishara ambayo au ni mojawapo ya dalili ambayo mwanamke akionyesha ni kwamba amefika kileleni. Kwa hiyo endapo kama utaiona mwanamke au utaona mwanamke anafanya hivyo, fahamu kabisa kwamba hii ni ishara au ni dalili mojawapo ambayo itaashiria wazi kwamba mwanamke amefika kileleni. Lakini kumbuka hizi ni baadhi ya dalili ambazo wanawake wengi huzipata, ila sio lazima mwanamke azipate hizo zote anapofika kileleni. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kuna namba ambayo unaiona hapo katika skrini yako ili uweze kupata mafunzo.